Habari za leo mwanafamilia wa Mseto Media. Habari mbaya iliyotufikia leo ni kuhusu ajali nyingine ya boti iliyotokea Ziwa Victoria iliyosababisha vifo na majeruhi. Hakika hili linaumiza, kwani ajali hiyo ilitokea majira ya saa 7 za usiku baada ya boti ya MV Kalebezo iliyokuwa inatokea kisiwa cha Goziba kuelekea Mwanza kushika moto na kuanza kuteketea kwa kasi kisha Wahenga wa tukio wanadai kwa bahati nzuri ndani ya boti hiyo kulikuwa na mabaharia kadha waliowahi kupata mafunzo ya kuogelea kwa maboya ambao walihimiza abiria wote wavae maboya na kujirusha kwenye maji, kitendo ambacho kilisababisha watu wengi kutokufa maji, japo inadaiwa waliteseka na kutapatapa kwenye maji kuanzia saa 7 hizo za usiku ya Julai 9 mpaka saa 1 kasoro asubuhi, boti kubwa ya uokozi na msaada toka shirika la TASAC ilipofika kuwaokoa waliobakia kwa ujumla.
Huku boti hiyo ikiwa na watu 50 ikazama. Ajali hii ya kushtua ilitokea katikati ya visiwa vya Kunene na Lyamwenge.
Baada ya ajali hiyo kutokea saa 7 usiku, inadaiwa boti ndogo ndogo za wavuvi zilianza kuokoa watu wachache zilizowakuta wamejirusha majini mpaka pale upepo mkali ulipoanza kuvuma na boti hizo kushindwa kuendelea okoa, ambapo watu wengine walisalia kwenye maji walipambania maisha yao takriban masaa 5 kasoro mpaka boti kubwa ya msaada ya TASAC ilipofika kuwaokoa. Hakika hili ni tukio la kijasiri na kishujaa kwa wahanga ambao walipambania maisha yao bila kukata tamaa. Baada ya kuokolewa, walikimbizwa hospitali kwa huduma, kwani wengi wao walikunywa maji huku wengine wakipata athari za kisaikolojia. Tuwasikilize hapa wahanga wa ajali hii.
Jeruhi. Lakini tulivyojaribu kuwahoji kidogo ma chief engineer wakasema kwamba labda njia zile za water system kwenye ilikuwa labda ziliziba zikasababisha engine kuoverheat. Ina maana hicho kitu ambacho kikasababisha nini kutokea moto. Sasa mimi kama baharia kwa hiyo meli, baada ya kugundua kwamba moto umeshazuka, nikakumbuka ile mafunzo niliyojifunza kwenye Precision Air na Majaliwa. Baada ya kutokea tukio, tukaenda kufundishwa jinsi ya kutumia boya, jinsi ya kuokoa. Kwa hiyo nikawa natumia na imiza abiria kuvaa maboya, ndio hicho kitu tusaidia kwa asilimia kubwa sana. Tumepona, waliokufa ni wachache.
Na hapa tumsikilize kaimu afisa mfawidhi TASAC Mhandisi Paul Msokwa.
Boti.
Sasa tulipokea taarifa hii alfajiri majira ya saa 11 kasoro, na tukaanza utaratibu wa maandalizi ya boti pamoja na timu nyingine tukishirikiana nazo kama polisi marini, jeshi la zimamoto. Lakini wakati huo wavuvi ambao walikuwa karibu na eneo la tukio walikuwa wanaendelea na taratibu za kuokoa wale ambao walikuwa na uwezo wa kuokoa. Kwa hiyo tulifanikiwa kufika eneo la tukio majira kama ya saa 1 kasoro na kufanikiwa kuendelea kuwamalizia watu ambao walikuwa wapo kwenye maji, kuwaokoa na kuleta sehemu ambayo ni salama, sehemu ya nchi kavu ambayo inaitwa Bwiro. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza waliokolewa watu 33 ambao walipelekwa Bwiro, na baadaye wengine wakaokolewa watu 14 ambao walipelekwa kisiwa cha Lyamwenge ambao kipo jirani na Kunene, na hapo ndipo sehemu jirani ambapo boti ilipata tatizo, ilikuwa katikati ya kisiwa cha Kunene na hicho kisiwa cha Lyamwenge. Kwa hiyo watu hao wote baadaye tukawakusanya wote kwa pamoja kwa kutumia boti hii pamoja na boti ya Polisi Marini tukawapeleka Bwiro, ikiwa wale ambao waliokolewa awali 33 walikuwa washakimbizwa hospitali ya wilaya Nansio. Kwa hiyo katika zoezi zima la uokoaji tumefanikiwa kuokoa watu 48, lakini watu wawili walipoteza maisha, ambaye mmoja ni mtoto umri anakadiriwa kuwa na miaka 10 na mwingine ni mtu mzima anakadiriwa kuwa na miaka 60 mpaka 70.
Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndiyo taarifa ya ajali mbaya ya boti iliyotokea Ziwa Victoria iliyosababisha vifo vya watu wawili na majeruhi 48. Sisi tuseme walazwe pema waliofariki dunia na majeruhi wapone upesi. Na wewe waweza andika maoni yako ama lolote hapa chini. Hii ni Mseto Media na mimi ni Teresia Alfred.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.